Ndugu mtazamaji, nikukaribishe sasa katika muda huu tuweze kusikia neno la Mungu. Nina ndugu hapa, mimi naitwa Stefano Kwigema. Nikukaribishe katika somo hili sasa tuweze kuona na kuchunguza maandiko. Ninaye ndugu hapa ambaye atajitambulisha, tuweze kumfahamu, lakini pia tutakuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Karibu ndugu.
Asante sana kwa majina, naitwa Gabriel Atanas Temanya. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu.
Asante ndugu Temanya.
Naam.
Neno la Mungu ni kitabu kipana sana, kina vitu vingi, lakini neno la Mungu naamini ni mafumbo makubwa ambayo wanadamu hatuyawezi.
Naam.
Sasa kuhusu hukumu ya wanadamu, tunasikia hukumu. Biblia imeandika kuna siku ya hukumu, kuna siku ya hukumu. Siku ya hukumu hii ikoje? Wanadamu tuweze kuijua hii siku ya hukumu ikoje?
Ni kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ameweka siku moja ambayo atawahukumu wanadamu wote, atawaleta katika hukumu, yaani kila mmoja kumlipa sawasawa na kazi yake aliyoifanya. Kisoma katika Biblia tunaona katika kitabu cha Matendo 17 mstari wa 31 pale maandiko yanaeleza kwamba ameweka siku moja ambayo wanadamu wote atawahukumu. Kwa maana yake hapa tulipo, maisha yetu tuliyopewa ni tumepewa nafasi ya uchaguzi, nafasi ya kuchagua ambayo itaamua hatima yetu. Asante.
Lakini pia kuna, ukisoma maandiko yanaelekeza kwamba kuna kumbukumbu, kuna vitabu, kuna kitabu cha kumbukumbu, kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu sijui cha nini. Unamwambiaje mtazamaji aweze kuelewa hivi vitabu vikoje kule?
Kuhusiana na vitabu vya kumbukumbu ni kwamba kila mwanadamu hukumu itafanyika kwa kuzingatia kumbukumbu za maisha yake zilizopo. Alitenda nini, kama ni jema ama ni baya, zinawekwa katika kumbukumbu ya vitabu mbinguni, ambavyo kwa hivyo ndipo sasa hatima yake itaamuliwa, na hiyo ndiyo hukumu.
Ndugu Temanya,
Naam.
duniani leo tuna imani tofauti. Kuna wenzetu Waislamu wanaamini kwamba kuna malaika wa aina mbili wanaochukua rekodi za maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Malaika mwingine anachukua rekodi ya maovu ninayoyatenda mimi. Malaika mwingine anachukua rekodi ya matendo mema ninayoyatenda mimi.
Ndio.
Unaona, wenzetu wanaamini hivyo. Je, kwa Wakristo sisi tunaaminije?
Wakristo pia tunaamini kwamba kumbukumbu zinawekwa, kama nilivyotangulia kusema, kumbukumbu zinawekwa na vitabu vipo, kwamba malaika wanachukua kumbukumbu ya maisha ya kila mtu na vitabu vipo ambavyo vitatumika katika kumbukumbu. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari ule wa 10 unaeleza juu ya vitabu kufunguliwa ambavyo vitatumika kwa ajili ya katika hukumu ya wanadamu. Kwa hiyo katika Ukristo pia lipo hilo la kwamba rekodi za matendo mema na mabaya ya kila mwanadamu zinawekwa katika kumbukumbu ya mbinguni.
Ndugu Temanya, sasa katika kwa mujibu wa maandiko yanasema kuna vitabu vya kumbukumbu vya matendo mema na matendo maovu.
Naam.
Lakini kama tiketi ya kuingia katika yani kuokolewa, Kama tiketi ya kuokolewa ni matendo mema na tiketi ya kuingia katika mauti ni matendo maovu, ni nani atakayeokoka akaingia akaokolewa kwa ajili ya kukosa tendo hata moja lililo ovu na limerekodiwa? Nani atakayeokoka?
Asante sana. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu hata moja katika zile kumbukumbu, kama tulivyoona kwamba kuna kumbukumbu za kila mmoja, kila mwanadamu, kumbukumbu za matendo mema na maovu, kila mwanadamu. Sasa ukweli ni kwamba Biblia yenyewe, na naamini kwamba hata katika imani zingine, hata hiyo imani ya Uislamu, naamini kwamba kila mwanadamu ambaye kumbukumbu zake zitachukuliwa, hakuna anayekosa tendo baya katika zile kumbukumbu zinazoandikwa.
Ndio.
Hakuna anayekosa kumbukumbu ya matendo mabaya. Kila mmoja anayo mema na maovu.
Na maovu.
Hata kama mema yakiwa mengi kiasi gani, lakini hata katika maovu kila mwanadamu atakuwa nayo tu.
Ndio.
Sasa na Biblia inatambua kwamba, inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na naamini kwamba hata katika imani zingine dhambi ndiyo tiketi ya kuingia katika
Jehanamu.
hukumu ya jehanamu ya moto. Yaani dhambi ndiyo tiketi, matendo mabaya ndiyo tiketi ya kuingia motoni. Sasa swali linakuja hapo kama ulivyouliza kwamba sasa nani ambaye atapona na huu moto kama kila mwanadamu hawezi akakosa historia ama kumbukumbu ya matendo mabaya? Hilo ni swali la msingi sana. Ni swali la msingi sana ambalo kila mwanadamu wa imani yoyote anatakiwa kuelewa. Anatakiwa kuelewa hili kwamba yeye siku zote hawezi akakosa kumbukumbu ya matendo mabaya. Na matendo mabaya atambue kwamba ndio tiketi ya kuingia katika hukumu mbaya ama hatima mbaya ama hatima ya jehanamu ya moto. Sasa swali ni kwamba watakaoingia peponi ama watakaoingia mbinguni wataponaje na hizi kumbukumbu zao za matendo mabaya? Maana tunaona katika kila mwanadamu kumbukumbu za matendo mabaya haziwezi kukosa. Ukweli ni kwamba wale watakaoingia mbinguni watapona kwa namna hii, kwa kumwamini Yesu.
Kwa kumwamini Yesu.
Kwa kumwamini Yesu. Kwa nini kwa kumwamini Yesu watapona kutoka kwenye kumbukumbu hizi zao mbaya? Ni kwa sababu Yesu ndiye aliyekuja kubeba dhambi za wanadamu. Kwa sababu Mungu alitambua kwamba mwanadamu hawezi kutii sheria ya Mungu kwa 100% kwa nguvu zake mwenyewe. Hivyo sasa akatupatia kipawa cha wokovu. Yaani wokovu hatuufanyii kazi, isipokuwa tunapewa kama nini? Zawadi ama karama ama kipawa. Kwa namna gani sasa? Sehemu ambayo hatuwezi sisi, Yesu anafanya nini? Anatubebea. Kwa hiyo sasa kumbukumbu za matendo mabaya zitafutwa kwa wale ambao wataingia peponi kwa sababu wamemwamini mdhamini wa dhambi hizo ambaye ni Yesu Kristo. Maandiko yanaeleza kwamba katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
Asipotee.
Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo na katika mstari wa 18 sura hiyo ya 3 ya Yohana anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Amwaminie yeye hafanyi nini?
Hahukumiwi.
Lakini asiyemwamini amekwisha kufanya nini?
Kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Ambaye atamwamini hatahukumiwa ama hatalaaniwa? Ni kwa sababu ameamini katika kazi ya msalaba. Ameamini katika kazi ya wokovu kupitia msalaba, yaani kifo cha Yesu pale msalabani. Yesu alikuwa ni tambiko ili sisi tufanye nini?
Tupone.
Tupone. Ina maana dhambi ambazo zingeniingiza jehanamu, nikimwamini huyu mdhamini, basi mimi nafanya nini? Naokoka. Ni mfano wewe Umeshtakiwa mahakamani. Umeshtakiwa mahakamani, sasa una kesi ambayo ni ngumu, ambayo kwa namna yote wewe mwenyewe huwezi ukajitetea na ukashinda. Lakini pale sasa msaada unatokea kutoka nje na uwezo wako, msaada ambao wewe mwenyewe hukutarajia. Mtu anajitokeza, anakudhamini na ile kesi inafutwa kwa sababu amefanya nini? Amekudhamini na amekutetea, umeweza kushinda ile kesi. Pale kesi ile inafutwa si kwa sababu wewe huna kosa, bali kwa sababu ya kazi ya yule aliyekufanya nini?
Alikutetea
Aliyekutetea na aliyekudhamini. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu wote, sio Muislamu, sio Mkristo, sio Muhindu, sio mpagani, sio nani. Mtu yeyote anapaswa kumwamini Kristo, kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa na tunapomwamini sasa, zile kumbukumbu zetu katika vitabu vya mbinguni, kumbukumbu zetu za matendo mabaya zitafutwa. Zikifutwa, rekodi na kumbukumbu zitakazobaki ni za matendo mema peke yake, na hiyo ndiyo tiketi ya kuingia mbinguni.
mema
Kwa hiyo yule ambaye hatamwamini Kristo, kumbukumbu zake za matendo mabaya atazibeba yeye begani mwake na hataweza kupona na ile hukumu ya moto.
mwenyewe
Kwa hiyo sasa yule ambaye anakataa kumwamini Kristo au hata mwamini Kristo ni sawa na yule ambaye ana kesi mahakamani ambayo kwa namna yote hawezi kushinda, halafu mdhamini anakuja anamwambia nikusaidie, nikushindie hii kesi ifutwe, anakataa, anasema nitajipambania. Ni mfano wa mtu huyo ambaye hamwamini Kristo. Hivyo sasa wito wa kila mwanadamu anatakiwa kumwamini Kristo ili kumbukumbu zake za dhambi, za matendo mabaya zifanye nini?
Zifutwe.
Zifutwe. Ndipo sasa katika tunasoma maandiko kutoka kitabu cha Mathayo, 11 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzi.
tawapumzisha,
Maana yake anatuambia ninyi wenye rekodi na kumbukumbu za matendo mabaya katika kitabu kumbukumbu za mbinguni, njoni kwangu, maana hizo kumbukumbu zitawaingiza wapi? Motoni. Sasa muje kwangu, mkija kwangu nitawapumzisha, maana yake nitaziondoa. Lakini pia katika kitabu cha Isaya sura ile ya 43 mstari wa 25 neno la Mungu linasema, mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa hiyo wale wanaomwamini Kristo, kumbukumbu zao za matendo mabaya zitafanya nini? Zitafutwa.
itafutwa.
Kwa hiyo ni wito wako kwako ndugu mpendwa, ni kwamba mbinguni kuna rekodi yako ya matendo mema, kuna rekodi yako ya matendo mabaya. Sasa kila mwanadamu hakosi rekodi ya matendo mabaya, na matendo mabaya ndiyo tiketi ya kuingia motoni. Sasa nani ambaye atapona na huu moto? Ni yule ambaye anamwamini Kristo. Ndiyo maana maandiko yanasema amwaminie yeye hahukumiwi. Kwa hiyo ukimwamini Kristo, kumbukumbu ya dhambi inafutwa. Ikifutwa, basi wewe unahesabika kuwa na haki mbele za Mungu, kana kwamba hujawahi kutenda jambo lolote baya. Ndiyo.
Asante. Mimi ni kushukuru ndugu Temanya, lakini naomba siku nyingine tena tuweze kukutana kwa ajili ya kufafanua mambo haya ambayo bado yanawachanganya wanadamu katika imani zetu.
Asante sana. Ndiyo.
Imani zimekuwa nyingi, lakini haya mambo yanatuchanganya. Kwa hiyo napaswa tu nikupe wito siku nyingine tena tuweze kukutana ili tuweze kujadiliana katika Bwana, tuweze kuona ni nini mwanadamu anapaswa kufanya ili aweze kuokolewa.
Asante sana. Mungu akubariki.
Amina. Ndugu mtazamaji, ni kushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, lakini nikukaribishe tena siku nyingine. Asante.